Wangu nisaidie. Ah, acha niwaze. Hapa matoto ya majirani nao watundu wasije. Msubirie. Sije nijiandaeje. Sije nakuja nasubiria.
Kaka.
Ah, karibu.
Samahani kaka.
Bila samahani, dada mwenye tabasamu tele.
Mzima wewe?
Hofu kwako.
Samahani, nilikuwa naulizia njia. Unapafahamu kwa mzee Jongo?
Kwa mzee Jongo.
Eh.
Umeona hiki kibarabara hiki?
Eh.
Unaenda hivi.
Mhm.
Unakata hivi.
Mm.
Unakata hivi. Pale mbele kuna barabara kubwa ambayo inapandisha kwenda juu.
Eh.
Unavuka, unateremsha bondeni, kuna mti mkubwa. Kwa hapa kuna kijumba chake kidogodogo cha mzee Jongo.
Samahani kaka. Sasa samahani kakaangu. Mimi siwezi kukumbuka. Kwa sababu kuna kona nyingi. Unaweza kunisindikiza kweli maana nina shida. Mimi nitakulipa kakaangu.
Kukusindikiza
Eh.
mimi
Eh. Naomba tu nisindikize, naomba tu nisaidie. Hata sio mbali sana, unielekeze tu japo kwa hapo mbele tu.
sasa hivi nikusindikize?
Eh, naomba tu nisindikize, sio mbali sana. Unielekeze tu japo kwa hapo mbele nipaone tu yani.
Ah, twende.
Mbona una wasiwasi?
Hamna, kawaida, twende tu.
Shida ni nini?
Hamna shida dada.
We, simama hapo hapo. Nimesema simama hapo hapo. Unaenda wapi? Unaenda wapi nakuuliza? We unaenda wapi wewe? Eh?
Namsindikiza huyu dada.
Unamsindikiza wapi? Kule wapi?
Kaniomba hapo kwa mzee nani nimsindikize, ni mgeni huyu.
We, usinivuruge saizi. Najua kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Nimeona mwanzo mwisho. Wao yule
We dada, naomba ujishikilie. Umetuona mwanzo mwisho tulikuwa tunaongelea nini hapa zaidi mimi ya kuomba kunisindikiza tu hapa nionyeshe njia.
we tena usiingilie kwa sababu hii kesi haikuhusu.
Sio nyoko, usingile hii kesi
Hii jamani.
We, unaona eh?
haikuhusu. Jishikilie dada.
Kumbe huyu ni mtu wako, si ndio eh?
Hey.
Dadangu.
Eti huyu ni mtu wako.
Dada, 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 nisamee sana.
Kaka, watu maskini ya Mungu. Nimemuomba tu hapa anisindikize.
Msamee, msamee.
Nakwambiaje kama umemwomba basi nenda na safari zako, hayakuhusu.
Anionyeshe. Muone.
Dadangu, dada, dada.
Nenda safari zako haikuhusu.
Kwa heri dada.
Lakini nini? Bado unamuaga tena eh?
Namuaga dada wake. Sasa mimi ni muungwana kama muungwana wengine Feti. Feti ukoje?
Ungekuwa muungwana usingesimama naye pale. Afu usiniuzi.
Jamani mimi.
Sikiliza nikwambie, nimewaona mwanzo mwisho. Ndio maana anakufungiaga ndani wewe usitoke. Na sijui kwa nini umetoka. Hivi umetoka tokaje kule ndani wewe?
Kwa nani? Feti mimi nimekuchoka bwana, nimechoka.
Kama umenichoka kivyako, mimi sijakuchoka, ndio maana mpaka sasa hivi nakulinda na nimekufungia ndani. Kwa nini umetoka? Kwa nini umetoka?
Kwa hiyo naona maisha ya kunifungia ni mazuri kwako.
Ndio ni mazuri.
Nimechoka kufungiwa. Nataka na mimi nikajitafutie sasa.
Umechoka? Mimi sijachoka na nitakufungia bado.
Nakwambiaje Feti? Kwa hivi kama ndo wanaume wote wanaishi kama hivi. Nimechoka.
Waona na mikono hapa hamna maji.
Naenda kuchukua kilicho changu hii nyumba, nitakuachia na hizi tofali. Nitaenda kutafuta sehemu nyingine.
Nakwambiaje? Hizo tofali umejenga, lakini mimi hapa nikwambie tu kweli. Wewe hapo una wanawake wengi, ndio maana mimi nikitoka unaingiza wanawake afu unasema eti nilikuwa namsindikiza, unamsindikiza wewe yule.
Mungu ananiona kama toka nimeanza kukaa na wewe nimewahi kukuchiti, sijawahi na wala sijafikiria, ila kwa mambo yako Feti, kwa mambo yako.
Hivyo ndo unajitetea hivyo. Kwa hiyo ila
Mimi sio kuku mpaka nijitetee, nakwambia.
yani hunijui vizuri wewe.
Hivi mimi umenioa, nimekuoa?
Mimi ni mwanamke naumia.
Hebu niambie.
Mimi naye nani mwanaume?
Ni wewe.
Basi inaziisha kabisa.
Kama unanipangia majukumu mpaka kutoka unanipangia, wewe ndio mwanaume. Wewe ndio kila kitu humu ndani. Sasa kuanzia leo nitaosha vyombo, nitadeki, nitapika. Humu ndani sitotoka.
Sikiliza.
Wewe ndio utakuwa kila kitu.
Yes!
Ulete chakula, ulete nini?
Hicho ndio nilicho
Una mbele, una nyuma, unataka utaenda kudanga mwili.
kabisa. We, rudi hapa hapa.
Jamani.
Unaenda wapi? Hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Mimi natakaje? Unisaidie kazi za nyumbani na mimi ni relax, niendelee kunenepa.
Eti na mimi ni relax.
Sio kila siku tu wewe unaenda sijui unatoka toka tu huko. Mimi nitaaminije kwamba huna wanawake wewe?
Eti na mimi ni relax.
Mwanamke mwingine ndio huyu umemleta mpaka ndani kabisa. Halafu unaniambia oh, yule ni mpita njia. Namsindikiza anaenda sehemu wapi? Hizo njia zote hajaziona ndo aje kupita hapa. Tena hapa na nyumbani. La, usinichezee wewe mwanaume. Najua vizuri mbinu zako nikwambie.
Yaani ningekuwa namjua yule dada anapopatikana.
He.
Sikilizeni nyinyi. Unajua nyinyi kila siku mnatia aibu.
Afadhali mzee ulivyokuja.
Hapa kelele kila siku nyie tu.
Afadhali mzee ulivyokuja.
Ndoa mtafunga nyie.
Afadhali nasema mzee ulivyokuja.
Eh?
Mimi sina mwanamke kabisa hapa jamani.
Baba muongo.
Ah!
Huyu muongo.
Kila siku maneno yenu hayaishi kila siku. Majirani hatulali. Ndoa gani hii?
Tu kapita kaniuliza. Nisimsindikize kwa sababu ni mbali, anasema nitokeze hapo ili nimuelekeze.
Udhaifu wako wewe mwenyewe.
Baba huyu ni muongo, huyu
Kweli.
Mwanamke mpaka anakufungia ndani, uongo gani?
nimewakuta.
Na wewe unajua kwani unajishuku nini?
Upo sahihi.
Bi mkubwa eh?
Upo sahihi.
Upo sahihi mzee wangu.
Huwezi kumpata mwanamume mwingine zaidi ya huyu unamfungia fungia ndani mtoto wa watu.
Mimi huyu nampenda, ndio maana namlinda.
Ah, nimechoka, nimechoka. Ah, kama kupendana kwenyewe ndio hii.
Unashindwa kumpa nafasi hata ya kutafuta.
Kama mzee.
Kapita mimi naongea dada wa mtu anapita hapa, nimesikia niko dirishani hapa.
Mzee, basi
Anauliza njia tu nakwenda kwa Mzee Jongo. Eh?
mzee.
Akamwambia kwa Jongo ukitoka hapa unaingia hivi, unaingia hivi, unafika kuna mti mkubwa.
Basi mzee.
Lakini
Wewe kila wakati unajionyesha onyesha payuka payuka kitu gani? Mwanangu hawa kila siku wanatuchosha hata majirani.
Nataka nimuelekeze.
Yaani hapa tuko hoi watu hawa. Hatujui tuwafanye nini sijui.
Eti, kwa nini unanifanyia hivi?
Eh?
Kweli majirani wanashindwa kulala kila siku wanatusikiliza sisi. Sisi tumekuwa kina nani hapa mtaani?
mzee kumbe anakuja kukwambia huyu.
Mimi nimechoka.
Asiniambie hata mimi mwenyewe kwa macho yangu sioni. Ananiambia mengine, ananiambia mengine naona kama leo nilivyoona.
Mimi nimechoka.
Wewe sio mara yako ya kwanza kunisimulia haya. Na leo nimekuja mahususi kwa sababu ya hili. Shemeji, ninaomba unielewe. Sasa kama ni muda wa mabadiliko, naomba ubadilike. Sawa? Nina miaka mingapi nafanya kazi na mume wako? Sasa nafanya kazi kwenye ofisi zangu.
Mimi
Sasa kwa nini haumpi ruhusa ya kufanya kazi ili muweze kuwa na maendeleo? Hivi unadhania kwamba maendeleo yatakuja kwa kuvutana vutana kwenye masuala ya familia? Baba, yaani nimemwamini huyu ndugu. Na akiwa kazini anafanya kazi. Nimejitahidi, lakini cha maajabu waga ananilalamikia. Sijawahi kusikia kitu kingine. Kingine anachokuwa analalamika ni kwamba tumepanga muda kama tunaamka saa 12, eti mwanamke sijui anamfungia, sijui anafanya nini. We mama, badilika. Huyu ndugu yangu amechoka.
zaidi ya kuchoka
Sawa. Ninaomba ubadilishe mwenendo wako. Wewe umekuwa kizibe cha maendeleo yenu.
kabisa.
Mimi ngoja nikwambie. Hii nyumba ilikuwa kwenye mapatano. Ilikuwa kwenye mapatano ya kazi. Jose,
Ya bosi.
kama akishindwa kujirekebisha, ninawatoa kwenye hii nyumba.
Ah, hapana, mimi nitajirekebisha. Najua nimekosea.
Ngoja nikuulize. Wewe unadhania kwamba hii asingekuwa ameingia katika ufanyaji kazi, angepata hii nyumba? Hizi tofali unaziona hizi? Hizi tofali unaziona hizi? Ni mshahara wake wa mwezi huu. Alafu unakuja kuniambia huwezi kujua maendeleo. Ameteseka, amefanya kazi siku ngapi kwa mwezi? Alafu wewe unakuja unamkumbatia kumbatia, unamkumbatia kumbatia. Nyie ndio mnakosa kuleta baraka kwa wame zenu. Naomba ubadilike.
Kumbe mume wangu unafanya kazi, nisamee, mimi nilikuwa sijui. Mimi yule mwanamke ndo amenichanganya kweli yani.
Ingekuwa kwamba huyu ninamuona yuko kwenye masuala ya pombe, masuala ya nini, basi ningekuwa najua kwamba na yeye ni shida. Lakini tunafanya kazi usiku na mchana. Eh? Hautamani kuingia katika maisha mazuri.
Mimi napenda kweli yani, napenda na mimi nivae vizuri.
Hivyo nadhania kwamba mzee amefika hapa, anamiliki nyumba,
Tena hapa unavyoniona kiuno hichi kinaniuma kwanza, ngojeni nikae hapa.
unaona? Anamiliki kila kitu, unaona? Alafu unashindwa kujua kwamba kuna thamani gani ya kufanya kazi. Naomba ubadilike shemeji.
Mimi nimekuelewa. Kumbe huyo ndo bosi wako. Mimi yani bosi, naomba tu nisamee kabisa. Mimi sita, yani hii tabia itajirudia tena mume wangu. Naomba.
Utasababisha nifukuzwe kazi.
Sawa, mimi
Ili nikae hapo nyumbani uwe unaniangalia kama kioo. Si ndio unavyotaka?
unajua mimi nakupenda kweli yani, kwa sipendi
Mimi
Sawa.
utoke ndani.
ninachoona huyu mwanamke tufikie tu mwisho.
Hapana. Fanya hivi.
Amna mimi.
Shemeji, wewe ingia ndani. Sawa. Nina majukumu ninatakiwa tuyajenge. Kesho tuamkie kazi.
Lakini umenisamee bosi.
Ikijitokeza kesho akashindwa kufika kazini.
Mfukuze kazi.
Jose, hapa hakuna kufika.
Wakae ndani waoze humu.
Nitaondoa kila kitu. Wewe tutaenda utapata sehemu ya kukaa. Kwa sababu itakuwa kero.
Hapana, usifanye hivyo. Mimi kuanzia leo, yani nimebadilika, sitakuwa tena mtu yule ambaye namlazimisha akae ndani. Yaani sasa hivi nitakuwa mwanamke mwema.
Ninaomba uwe kielelezo sasa ndani ya familia. Uwe kielelezo cha wamama ambao wanathamini kazi za wame zao. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Tunahangaika, tunatafuta. Nahisi umevalishwa. Umevaa, umependeza mama.
Labda kajivalisha.
Ukimwangalia mwenzangu ni
Hamna.
Hebu nione.
kimbaumba mwenzangu. Lakini wewe naona umenenepa. Lakini najua ni matunzo. Kwa hiyo naomba uheshimu misingi ya maisha. Sawa shemeji.
Sawa, nimekuelewa.
Basi naomba mimi niendelee naye.
Basi sawa, ila tu sio kamfukuza kazi, tutakosa kula nyumbani.
Kwa sababu anakuwa anachelewa kazini, anakuwa anachelewa kazini.
Unalijua hilo leo. Wewe leo unalijua hilo eh? Nenda ndani tutakuja kumalizana mimi na wewe. Ugomvi hujaisha. Amenikera sana mwanamke huyu. Mwanamke ananidhalilisha sana mimi huyu.
Haya maisha.